Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tuko na gala huu, gala wa bana, ulikuwa unaangalia game lakini eh?
Ah, nimechelewa kidogo lakini nyama fresh.
Eh, umesikia lakini game ilivyokuwa. Simuulizia mashabiki wenzako.
Of course nimekuja nimekuta Banation ameshinda hapa. Kwa nilipokuja kuangalia sababu huyu mpinzani wetu ambaye ameingia hivi sasa atakuja kucheza na Lamata wiki ijayo.
Okay. Sija kuona kwenye timu Lamata ukipiga au ndio sio interest zako?
Mimi kocha kama ufundi.
Bwana Galabia.
Kama ufundi Roja vipi? Mimi kama ufundi vipi mdogo wangu?
Kama cha ufundi vipi?
Kama ufundi kabisa yani si yani leo kuangalia timu iko vizuri nini financially unajua kiafya iko vizuri timu Lamata Lakini iko vizuri.
Okay. Vipi unazungumzia kwa timu Lamata?
Sio jana tumepiga kiba tano. Kiba kapigwa tano. Tunakuja tena hapa Jumatatu tunampiga tena. Kwa hiyo nakuja kumwangalia mpinzani ili juu nikijipanga na timu yangu kule tunakujaje.
Unaulizaje? Lakini ulivyomuona unaona unamuonaje?
Yeah. Ah, iko vizuri, iko vizuri.
Okay.
Katikati nyuma tuko vizuri. Forward kidogo nafikiri tufanye mchakato hapo tupate striker moja hivi. Amazing, yeah.
Sawa.
Yeah.
By the way, najua hivi vitu ambavyo mara nyingi sio vinatokea mara kwa mara, si ndio? Final pia tumeona Samia Cup imekuja, ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yeah.
Sio kitu ambacho kinatokea tokea. Comment yako ikoje kwa kitu kama hiki kiwepo mara kwa mara labda pengine?
Ni kitu kizuri na hususan kwenye kipindi hichi. Unajua bahati nzuri Waislamu na Wakristo tumekutana kwenye mfungo kipindi cha toba. Sisi tupo kwenye Kwaresma, wao wapo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. So it is what it is man. Baada ya kufuturu na nini tunakutana hapa, afu ni time nzuri ya kunetwork. Mbona nakutana na wasanii, nakutana na washikaji, kuna wafanyabiashara wako hapa. Kwa ni sehemu nzuri pia ya kunetwork na kubadilishana mawazo and all that. You see, kupeana michongo mingine hapa na pale. Mimi hapa nishapata michongo kama miwili hapa hapa hey.
Ah? Bwana michongo inazidi kuja.
Kwa muda mchache ambao nimekaa hapa kuna michongo miwili nimeipata ya biashara fresh kabisa.
Okay.
Kwa hiyo simu zitaendelea kuita. So nafikiri ni kitu kizuri tofauti na kwamba ukimaliza kufuturu labda unakwenda kufanya vitu vingine ambavyo vinakwenda kuharibu ile funga yako. Kwa hiyo ukitoka hapa tena ndo unapiga daku unalala, kesho ndio kwa siku nyingine fresh. So it's a good thing. Yeah.
Galabi, by the way, unavyosema michongo inakuja na simu zinaendelea kuita. Nimeona leo kwenye Instagram page yako ulikuwa na Jux. Na nikaona umeweka kibendera fulani hivi. I think tuna maandalizi kuelekea Nigeria, si ndio? Tunaenda lini kwanza?
Tarehe watakuja kuisema wao wenyewe, lakini nachojua ni kwamba so far mimi ni sehemu ya delegation ambayo itatoka hapa kuelekea Nigeria, so I'm grateful for that. Kwa hiyo wao wenyewe ndio watasema tarehe ni lini, lakini jua kabisa kwamba tunakwenda kusababisha kule. Mimi hapa nataka kutoka hapa niende kwenye maandalizi ya kukinoa Kiingereza changu.
Unaenda kutana na Nigeria. I think itakuwa ni ndoa yako ya kwanza ambayo pia unaenda kuamini kusherehesha kwa kama Nigeria, si ndio?
Yes, of course itakuwa ni mara ya kwanza na I'm pretty sure kwamba itakwenda kuongeza kitu kwenye career yangu. So ni mshukuru Jux na kamati yake ambayo imeona kabisa Garabia nafaa kwenda kutupeperusha bendera yetu kule, kwa sababu kule anahitajika aende MC wa Bongo na wa kwao.
Okay.
Na kwa hiyo kuna wakule ambao atakuwepo from Bongo na of course nitakuwa na mimi hapa.
Kiingereza kilipo.
Ndio sana nakwambia naenda kukinoa.
Sasa hizi siku mbili tatu Garabi Kiingereza kitoka kimepoa kweli?
Kwa hiyo siku mbili tatu tayari nimesha haya mwalimu mzuri kutoka British Council anakuja kukinoa Kiingereza changu kwa sababu kipo. Mimi unajua ni mwalimu Nimefundisha tena, nimefundisha lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kwa sababu tumezungumza Viswahili vingi, umeona kama hapa labda tubadilishe lugha tu kwa sababu niendelee kwa kwenye practice.
Okay. Sawa, kwanza Jux leo amekwambia nini? Kwa meeting yenu ilikuwa ni nini?
Na tumeongea vitu vingi sana, ni katika mipango tu ya maandalizi ya shughuli ambayo inakuja. Yeah, ni mipango ya maandalizi. Kwa hiyo tumeongea vitu vingi ambavyo ni confidential, kama huwa tulikuwa ofisini. We had tumetumia muda mrefu almost tulikuwa msije kukaa na Jux muda mrefu sana, almost 2 hours tumespend tumezungumza.
Sure.
Yeah. So you can imagine tumezungumza vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Hii ni ndoa ya Star mwaka huu ya pili umesherehesha. Tuliona ilikuwa ni ya Hamisa, nakumbuka last time, lakini pia hii imekuja tena ya Jux. Pressure ikoje kwenye sherehe za mastaa mara nyingi?
Pressure kiukweli ni kubwa, pressure ni kubwa ukilinganisha kwamba I mean, ukizingatia kwamba wao ni watu ni majina, kwa hiyo it's like everybody anajaribu kuangalia anakuja na kitu gani, kitu gani kitakwenda like mpaka laki, stuff like that. Kwa hiyo na ukiangalia sasa kwa Jux na Chris, unajua JP wenyewe Wote ni influential people bwana, kutoka sehemu zao wanazotoka. Bwana Jux huko Bongo, Pris kule anafanya vizuri sana kwenye career yake. Kwa hiyo afu wote ni fashionista. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo vya kwenda kuviangalia, unajua eh? Kwa hiyo pressure kiukweli sio ndogo. As time went on the pressure is getting bigger.
Tunanong'ona kidogo tu, hatumwambii mtu lakini tunamtoa Gara B Dar es Salaam kumpeleka Nigeria. Najua dau litakuwa limepanda kidogo, but tunong'ona kidogo. Bei gani?
Confidential bro.
Ah, bwana Gara B bwana.
Yeah, confidential ni vitu vya ofisi. Mimi ushakuambia hata wabongo nalipa shilingi ngapi. Wateja wangu wanajua.
Sasa si ndio itakuwa ya kwanza exclusive hii?
Of course, exclusive bado inabaki kwa confidential, ni kati ya mimi na mteja wangu. Yeah. Kuna sifuri ngapi inabaki mimi na mteja wangu.
Okay.
Yeah, lakini sababu kuna ya kule Nigeria na kuna nyingine inafanyika hapa. Kwa hiyo bado shughuli ni nyingi sana.
Ah, shughuli ya Jux bado inaendelea.
Yeah, kuna nyingine inakuja kubwa sana hapa Bongo.
Ah, tukitoka Nigeria tunarudi sana Bongo.
Ah, bro, hatari.
Bwana balaa.
Hatari. Ah, balaa.
Okay, sawa. Gara B, tumeona bwana msanii wako bwana alikuwa analalamika kwenye mitandao. Wakati mna makubaliano yenu ya mwanzo na mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo. Na imani Gara B, ile interview umeiona vizuri ya msanii wako ambao ulikuwa una manage those days.
Ipi?
Umekutana naye eh? Si Hassan.
Unamzungumzia nani?
Hassan.
Hassan Mapenzi.
Yes.
Okay.
Ile interview na imani umeiona alivyokuwa anaielezea treatment ambayo ulikuwa unampa na nini. Yana ukweli gani ile?
Kiukweli mimi siwezi kuzungumzia hilo swala kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Rogers, unaniuliza tu hapo tupate watu waweze kusema, lakini unajua jinsi ambavyo nimekuwa nikimpambania Hassan. Yes, wote hawa nani huyu hapo. Wote mnafahamu since way back nilifanya nilipochukua, nilipokuwa najaribu kumpambania. Lakini ndio hivyo sasa, imetokea kilichotokea na mimi mwenyewe nimekuwa surprise kama wewe umekuwa surprised. Lakini mimi nachojua ni kwamba ilifika time kwamba kwa sababu mimi nimekwisha invest, sawa, nimeinvest, nimeweka pesa yangu. Kuna of course nikawa sioni return labda. Ikafika time makubaliano tuko bwana fresh, endelea kupiga mishe na mimi naendelea kupiga mishe zangu. Unajua, kwa sababu hivi vitu kumanage msanii inahitaji nguvu ya ziada kiukweli, na inahitaji capital kiukweli. So mimi kwa kipato changu kidogo, sawa, nilifanya kwa kadri ya uwezo wangu, sawa. Ikafika mahali nikaona yani si gain, sawa. Kwa hiyo ikafika tu kwamba time bwana fresh, kilo safi, yes.
Okay.
Kwa hiyo mengine
Yamekudisappoint kuna mamoja ya maneno yake ambayo alikuwa anazungumza kwenye interview.
hapana, haja disappoint, lakini imezidi tu kuwa sehemu ya elimu kwenye maisha, sawa. Unajua eh?
Ulimpigia simu? Ulimpigia simu baada ya kuona ile interview?
No, sio kama nimempigia simu, mimi nimeongea naye a day before. A day before alinicheki kwamba tukutane. Bwana bro, we need to talk nini nini. Kama fresh haina noma. Tucheke ratiba zangu tutazungumza.
Baadaye ndio kuona ile interview.
No, so baada ya kesho yake. Kwa hiyo
Ukasema kijana amekutwa na nini huyu bwana?
so sasa of course kwa sababu alisema atanicheki kwamba tukutane, sasa hajanicheki na mimi nikaona ah, basi fresh. Unajua maisha, kwa sababu maisha lazima yaendelee.
Okay.
Yes, lakini ni mdogo wangu na naamini kuna kipaji chake, ana kipaji kikubwa sana. Kipaji kikubwa sana kwa hiyo
Unahisi kitu gani kimemkuta mpaka akaamua kuzungumza vitu kama hivi? Unajua sio kwa sababu wewe uliplay part yako na then ukamwacha kijana aende kwenye ngo yake, lakini at the end of the day ameonekana kama hajathamini kile ambacho pia umemfanyia.
I don't know. Swali lako linasema?
Yaani uli play part yako kwa namna ambavyo pia umeplay part, kama ulivyosema kwamba mziki unahitaji akili ya ziada, inahitaji capital, lakini at the end of the day yeye amekuwa like ameenda kuongea kitu ambacho pia wewe hakijakupendezesha. Labda pengine unahisi kwamba ile ni disrespect, hujafurahia.
Unajua kila mtu yuko huru, hii ni nchi huru. Mtu yuko huru kufanya anachojisikia kwamba yuko huru kufanya, yuko huru kusema anachoona kwamba yuko huru kusema, anachofikiria kwamba ni sahihi kusema kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu wala siwezi labda kumpongeza. Sawa, ni kwamba ameamua kuzungumza alichoamua kuzungumza. I still got love for him, sawa, as my young brother, ni mdogo wangu sana yule, na mimi ndo najua jinsi ambavyo nimesacrifice kwa ajili yake, muda ambao nilitumia kwa ajili yake, pesa ambayo nilispendi kwa ajili yake. Mimi ndio ambaye nafahamu, sawa eh? Mimi ndo nafahamu jinsi gani tulivyokuwa tuna interact kama familia, sawa eh?
Sio familia kama mimi na yeye tu, familia mpaka nyumbani kwangu, mpaka watoto wangu, unajua, so alikuwa ni familia kabisa. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea labda ni vile tu ameamua kwamba tusiwe familia, lakini kuna kitu moja pia nilikiona
Ni mazungumzo yake sasa.
na kwenye ile interview, I don't know nyinyi waandishi wa habari, waandishi wa habari kuna kitu alimwambia ambacho nafikiri ni upotoshaji. Mwandishi wa habari alimwambia kwamba alikutana na mimi, nikamwambia kwamba yeye anavuta bangi, kitu ambacho mimi sijawahi kufanya interview na Kendrick, nikamwambia kwamba Hassan anavuta bangi, sijawahi kuzungumza hicho kitu, hata yeye aenda akatafuta kwenye interview zake. Sawa, pengine ile pia akamtrigger akajikuta kwamba anaongea vitu ambavyo, kwa hiyo siwezi kumlaumu, labda ni kile ile kauli, kitu ambacho mimi sikuwahi kumwambia mwandishi wa habari kwamba Hassan Mapenzi anavuta bangi. Sawa, kwa sababu unaona muda mwingi alikuwa anasema kama anaongelea vibaya nini. Sasa kuna uwezekano ile kauli ya kwamba mimi ninamuongelea hivyo ikamfanya aongee alivyoongea, au kweli anamaanisha. Lakini mimi ninachofahamu ni kwamba ni kijana ambaye tumeishi vizuri. Ukienda YouTube ukiangalia Hassan Mapenzi, sawa, kazi zote ambazo unaziona pale yupo Gara B, sawa, ni mfuko wangu mimi, ni support yangu mimi.
Mlikuwa mna mkataba
Hapana, tulikuwa tuna mkataba wowote. Sasa wewe uogopi, hauna mkataba, sawa. Mimi nimeona una kipaji, twende studio, nalipia session, tukafanye video, nalipia session.
na hakuwahi kutia nia yake mbovu hata siku moja, si ndio?
Bro, wewe unajua production ya audio, unajua production ya video. Kuna nyimbo pale zisizopungua 5, sawa, zote zina video, zina audio, sawa. Na ukiangalia pale kuna kilogo cha Gara B. Mimi sijapata senta no kipande. Kwa hiyo leo hii ukisema kwamba mimi sina mchango wote, sawa, nitafanyaje sasa? Lakini mimi ninachojua ni kwamba kuna kazi ambazo zote nimegharamikia mimi, sawa.
MC Gara B, hapa katikati kumetokea trends ya watu maarufu kukumbwa na matukio kama yako. Tukiangalia issue ya Nicole na yako pia. Wewe kama MC Gara B, unailindaje brand yako kulingana na nasema hivi, kuna issue nyingi sana zimetembea hapa katikati kuhusu wasanii kuhusishwa kuwadhulumu za watu au kuenda kinyume na makubaliano ambayo mlikaa na watu.
Isha Nicole.
Wewe kama MC Gara B unalinda vipi brand yako kutokana na maneno aliyosema Hassan?
Kwanza mimi usinifananishe labda sijui nimefanya utapeli. Mimi hakuna sehemu nimefanya utapeli ndugu wangu.
Lakini kwa mujibu wa maelezo yake ni kama kwamba
Sawa. Mimi sijafanya utapeli. Sawa. Mimi ninachojua mimi ndo nimeweka pesa. Sawa. Nimemsaidia msanii. Na kama umeona kuna msanii ambaye alikuwa anamuulizia kwamba yuko wapi huyo msanii mwingine. Yule msanii mwenyewe amepost na akamwambia mimi mbona niko vizuri na brother. Hata vitu zangu anafanya. Kwa hiyo mimi sina baya. Umeona? Kwa hiyo ukisema kwamba mimi hakuna mtu nilimtapeli, mimi nimetumia pesa mdogo wangu. Sawa? Yes, unajua unafanya production, unafanya audio na bado unamsisitiza msanii kwamba toa kazi, toa kazi. You see hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kama Kasam pale anaendelea vizuri, anafanya kazi zake, ananitumia bro na kazi yangu hapa ni support, na support. You see? Na mimi nasubiri hata kesho akitoka akiwa na kazi mpya, hata kesho niko tayari hata kumsupport. Yani hata kesho hii.
Kiroho safi.
Kilo safi. Yani mimi sina noma, yani hata kama kesho anakuja bana bro mimi na kazi.
Unaona noma naye.
Sababu mimi toka kazi ya mwisho tumefanya, sijaona kazi yake. Kwa hiyo hata kama kesho anakuja na kazi, mimi niko tayari kumsupport. Yes, ni mdogo wangu. Yes, mimi sina baya kiukweli.
Moja kitu ambacho alikizungumza na alionyesha kama kuregret fulani hivi kwa ile interview ni kwamba Rayvanny alikuwa ni alimuona yeye, jicho lake liona kwake na akatamani kumsaini kwa kipindi kile kabla Mac Voice, lakini Rayvanny alipokuuliza wewe according na ile interview alivyosema, alivyokuuliza wewe kuhusiana na kama utatia mpunga na nini, wewe ukasema utaweka hela na vitu kama hivyo. Is it true kuwa Rayvanny alitaka kuweka hela kwake, lakini pia wewe ukakataa kuwa unataka wewe kuwekeza kwake?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Ni kitu ambacho sio kweli. Sema of course we met Rayvanny na ilikuwa ni swala la of course alipenda kile ambacho dogo anakifanya na ilikuwa anafikiria kufanya collab, wala ilikuwa sio kwamba alikuwa anafikiria kumshirikisha kwenye nyimbo yake. Hicho ndio kitu ambacho nakikumbuka, na kuna task ndogo alimpa mpaka tunarudi tuko kwenye gari tukawa tuna kwamba apite na ile line, ndio kitu ambacho nakikumbuka kwamba ajaribu kufanya hiyo line ambayo alikuwa anataka kuifanya, na of course na aliifanya.
Na tulimtumia na hakurudi tena Rayvanny. You see, nasema tu kwamba fresh fresh. Kwa hiyo simu hazikuita tena, lakini kusema kwamba alikuwa na mpango wa kufanya kwamba msign, hapana. Na mimi mbona kuna interview nishafanya, nafikiri hata na nyinyi hapo mshaniuliza, nikasema mtu yoyote ambaye anahisi anaweza akamchukua Hassan, si ndio? Muda wote milango iko wazi, kwa sababu mimi niko tayari, bwana, niko tayari kufanyaje, kumuona anakuwa sawa. Mimi kitu ambacho nilikuwa nakipambania ni kwamba nimemchukua, nimemintroduce, napenda kazi yake, nataka nione anavyopiga hatua, sawa. Kwa hiyo mimi mwenyewe bila kushurutishwa na mtu yeyote, bwana njoo studio, andika mashairi hivi, na mpaka kuna watu wengine nilikuwa najaribu kukulob, bwana tuandikie hata ngoma, you see hivyo. Kwa hiyo mimi nishasema kabisa kuna interview before, ukienda kuangalia kwenye interview, mtu yoyote ambaye yuko tayari kumsupport Hassan, kwa sababu nimeshika kazi, si ndio? Kuna kazi ambazo zipo, kwa hiyo hawezi kuchukua na mtu, lazima kuwa na utaratibu. Umeona bwana, kijana wa Gara B anatokaje? You see, so kitu ambacho hakikutokea, na mimi ndio nilikuwa nasisitiza kwamba nione kazi, nione kazi, nione kazi, kazi nikawa sizioni. Basi baadaye nikaona maisha tu yaendelee. So far so good, bado ni mdogo wangu, na kwa muda ambao tulikuwa pamoja, sababu mimi mpaka interview inatoka jana yake nimeongea naye, bwana bro, tukutane kesho.
Nilikukata ile tumeongea jana.
Bro, tukutane kesho. You see, I was like okay, that's all.
Haina noma pamoja mzee wangu.
Sawa, la kwangu kumalizia, inaweza kawa watu wamekuwataki kwa namna moja ama nyingine kwa kitu ambacho alikizungumza.
I don't know.
Moja kitu ambacho alikizungumza ni kwamba ilitokea baba yake alifariki, Mungu amlaze mahali pema peponi, na alikupigia simu wewe kwa ajili ya kwenda msibani, lakini badala yake haukwenda kwenye msiba na sababu ikawa mvua. Tuambie kwa upande wako ilikuwaje situation, kwa sababu nimeona comment nyingi sana kama zimekuwataki wewe kwa upande wako, lakini pia hawakusikia kwa upande wako situation ilikuwaje na nini kilitokea mpaka ukashindwa kwenda msibani.
Well, kwanza ni jambo la msiba na haijakaa vizuri, na nachofahamu tu ni kwamba kipindi ambacho pia babake anaugua, mimi nilikuwa na support siku moja ama nyingine wakati anamuuguza baba yake. Imetokea ametangulia mbele za haki. Fine, labda sikufika msibani, lakini nili support kwa moja ama nyingine. You see, kwa hiyo siwezi kuongelea zaidi kwenye kipengele hicho. Mwache marehemu apumzike mahali pema, sisi vijana bado tupo tunaishi, tuendelee kupambana. Yeah.
Haina noma.
Shukrani.
Akili.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.